Muulize hiyo saa toka sikuperform.
Eh?
Kama ningekuwa na demu nyingine si kama nimelala. Muulize. Unajua vitu zingine unaangalia facts. Kama ningelala juu ya demu nyingine singemguza huyo.
Guy, hadi unamtumia hiyo kitu yako.
Utamjua. Haya,
Eh?
Hapana.
tuambie huyu ni nani sasa?
Sasa hiyo si ni
Angalia kama ni goja goja
Ni
yako.
goja, hapana.
wewe, si ni picha yako, sura yako iko hapa.
Ah ah, usinishike, sio ni yako.
Hakuna picha. Mimi nijipige picha.
Tuelezee.
Guy, yani hadi unamtumia.
Si ndio hii sura hapa hivi, sura yako iko hapa.
Hiyo ni aibu unanionyesha mbele ya watu.
Na mtu wako. Sasa mimi unanishikia nini? Ongea na mtu wako huko.
Leta simu yangu basi.
Sasa mimi nimefanya nini?
Leta simu yangu.
Bro, bro. Bro, acha na mimi bana. Sasa mimi nimefanya nini? Cheki. Ongea na mtu wako.
We, kuja umalizane na mimi.
Hapana.
Kuja hapa.
Ongea na mtu wako.
Ngoja kwanza nichukue simu.
Ongea na mtu wako.
Uchukue simu aje.
Ngoja kwanza.
Sasa mimi nimefanya nini?
Kwani mko kimoja kwani?
Sasa tuko kimoja wapi na mmekuwa na yeye?
Tulikuwa na yeye tukitoka hapo shule kutafutia mtoto shule.
Si ndio na
Sasa hizi si message amechukua hii simu ndiye akapata.
wewe leta simu yangu.
Eh?
Tulia, simu nitakupea.
Si ulete basi.
We kuja hapa tumalizane.
Tutulie.
Message zimetoka wapi?
Wewe shida yako hutaki kuelezea mtu wako hizi messages zinatoka wapi?
Message zimetoka wapi?
Unashinda ukinisumbua.
Si nimekwambia tuna anapanga kunioa. Like ameishi kunipromise atanioa. Juu kama last week nilipigia mam, nikaambia mam niko na nilipata mtu. But sasa sikumwambia tunaenda siku nini, siku specific. Sasa na nilikuwa nataka tuende kwao kwanza, alafu sasa ndo tuende kwetu. Mimi niko na Kamau peke yake.
Uko na Kamau peke yake. Kwenye unaishi nyumba, labda nani anafanya shopping ama nani analipa rent?
Kamau ndo ananifanyianga shopping.
Kamau. Wewe yuko job, ni ana nini? Ni anakufanyia kila kitu.
Sometimes naendanga, sometimes siendi. Sasa kama ananipea rent, ananishughulikia na food. Nini ingine naenda kutafuta na hakuna kitu anipei.
Check, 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 check. So guys, thank you so much for tuning in once again. This is Western King Official na kama kawa kama dawa. Tuko bado kwenye street tunapiga shughuli.
Unajua unaniweka hapa wewe.
Si tena kuweka.
Umeniitia nini?
Acha niongee na watu wangu kwanza. Unajua sasa.
Unaongea na watu waje? Eh? Umeniweka hapa mimi mwenyewe sisikii poa. Uniambia kitu unaniambia niende. Juu mimi umenipigia simu ukanitoa kwa nyumba ukaniambia babe ni mgonjwa. Mimi nilikuwa na expect ako hapa, ako wapi? Eh?
Sasa ni mimi nimekuita, ngoja kwanza niongee na watu wangu.
Juu umenipigia simu ukaniambia sijui mimi nimedhani hadi amepata accident. Kwa nini unadanganya mtu hivyo? Unajua sio poa kunidanganya hivyo.
Hebu niambie Kamau ni nani kwako kwanza before tuanze.
Ako wapi? Kwanza niambie ako wapi?
Uniambie kwanza ni nani?
Mimi nataka kujua kwenye yako sahi.
Shida si kujua kwenye yako.
Nataka kujua kwenye yako sahi. Juu umenipigia simu ukaniambia sahi amepatwa sijui amegongwa na sijui na pikipiki. Kwa nini umenidanganya? Kwa nini umenidanganya?
So utanisikiza ama utanisikiza pia?
Kwanza niambie ako sawa ama hayuko sawa.
Si unisikize basi nikuelezee. Unajua mimi siwezi kuelezea kama hujanipea time juu ni mimi nimekuita.
Kwa nini basi umeniambia amepata huku umeambiwa kitu kama hiyo, si unaweza shtuka? Si unaweza shtuka?
Sasa si mimi ndo host. Inafaa unatulia kwanza nikuelezee kwanza vile kunaenda.
Sawa.
So haya, mi nani huyu Kamau ni nani kwako?
Ni sawa, nieleze. Huyo ni bibi wangu.
Ni baby wako?
Eh, niko sure.
Uko sure? Tangu lini?
Tangu tumejuana. Kwa nini unaniuliza maswali?
Mimi nakuuliza ndo nikuelezee pia mimi kitu nataka kuelezea. I have to know you. Juu mimi sikujui. Kitu ya kwanza sikujui, sijawahi kuona. So lazima nikuulize maswali pia ndo niweze kukuelezea labda bwana wako ako na shida gani. Naweza kuelezea labda uende umumalizie pale hosi.
Hakuna.
Labda wewe ni strange ama umetumwa ukuje umumalizie.
Tumejuana naye for one year.
One year.
One year.
So mmejuana one year kama boyfriend ama kwa relationship ama kama bibi na bwana?
Tuko kwa relationship. Lakini alisema kutoka next year ananioa.
So unataka kuharibu ndoa ya mtu mahali?
Hakuna kitu yenye naharibu. Kwani ako na bibi? Ana bibi. Ni mimi pekee niko.
Wewe peke yako.
Ana bibi. Tumekuwa na yeye hii Friday. Tulikuwa bash.
So kumaanisha ni ukweli, kumbe hata Friday alilala kwako.
Eh, tulikuwa na yeye Friday bash. Hata ndo nikapata hii homa.
Unajisikiza kweli ati ndio ukapata homa? Kwani homa ilitokea wapi?
Si tulikuwa bash.
Ilikuwa bash. Unajua huyo ni bwana ya mtu.
Hakuna, yeye si bwana wa mtu. Angekuwa kona bibi ningekuwa nishajua. Fred alikuja tukashinda na yeye na tukalala na yeye kwangu. Haizi kuwa ako na bibi.
Uko sure?
Niko sure hana bibi.
Sababu first of all mi naitwa Western King. Wewe ndio Jennifer.
Mi ni Jennifer.
So mimi nimekuwa pale street, nimepatana na tulia kwanza nikuelezee.
Na umenijua aje?
Nimekuwa street nikifanya sanitization. Juu sisi tunafanyanga sanitization. So nimekuwa street nikapatana na Kamau na mtu wake, ndo nikaweza kupata namba yake kwa simu yake, namba yako.
Mtu wake mgani? Kama wana mtu wake. Sina shida nikikwambia hana bibi.
So mimi nadanganyana, mimi nadanganya aje kwa kamera?
Unless mi labda nimuone. Labda nimuone ndo niamini ako na bibi. Juu kama hana bibi. Tumekaa naye for one year. Unajua one year ni kumi na hata kama wewe unaona kama hiyo si miaka mingi. Tumekaa naye one year. Next year ndo tuna hivyo venye tumekaa naye one year. So aliniambia mwenyewe atanipanga. Ndo tuende kwa wazazi wake, ndo tukishatoka huko tuende kwetu. So mi sidhani ako na bibi.
Ndio kwenu. Umeshaenda kwao?
Sijaienda kwao, lakini alisema tutaenda.
Kwao wanakujua wewe ama juu unajua ndio mimi sikuelewi hii nini. So we ni side chick, unajua pia inafaa unielezee juu sikupati kwa njia yenye labda.
Njia gani? Kitu nasema tumekuwa na Kamau in a relationship.
So we ni girlfriend, we si bibi, we ni girlfriend, you have to go.
Lakini sinaelekea hapo. Naelekea hapo juu ako karibu kunioa.
Atakuwa ukiwa hivi. Hebu niambie.
Kwani nakaa vibaya? Kwani nakaa vibaya? Wewe ndio umenitoa kwa nyumba umeniharakisha. Kwani nakaa vibaya? Kwani mimi sikai kukuwa bibi ya mtu?
Hebu nisaidie simu yako kwanza.
Hapana. Kwa nini nikupe simu?
Si ni confirm kama ni mtu wako.
Kamau ni mtu wangu.
Si wewe uconfirm, mimi ni confirm.
Nataka kuona nini? Hata kumpigia naweza mpigia.
Sitaki umpigie, nimesema nisaidie simu yako nione.
Kamau ni mtu wangu. Shika.
Nimesema ni mtu wako.
Si nimekwambia tuna anapanga kunioa. Like ameishi kunipromise atanioa. Juu kama last week nilipigia mam. Nikaambia mam niko na nilipata mtu. But sasa sikumwambia tunaenda siku nini, siku specific. Sasa na nilikuwa nataka tuende kwao kwanza, alafu sasa ndo tuende kwetu.
Sasa saa hii Kamau anakuwatch. Hebu mwambie kitu hapo. Hii ni mic. Mwambie kitu hapo kwa kamera. Si umesema ni mtu wako? Mwambie kitu moja hapo hata kama ni mapenzi. Neno moja la mapenzi. Tukisonga tukisonga.
Sasa babe, I hope uko poa. Mi niko poa. Nimepatana na huu, sijui ananiambia sijui nini, lakini mi najua mimi na wewe tutaenda mbali na najua huna mtu mwingine. Na najua unanipenda sana. And I love you too.
Kweli kumbe unampenda. So mimi nataka sijui ni hii simu yako naweza pitia, naweza sanitize nione ni nini unaweza kuwa uko nayo huku ndani. Najua unaweza kuwa unapanga labda hata kufanya kitu mbaya mahali na tu
Hapana. Si mimi nimekwambia tu niko na Kamau. So kama wewe kuna kitu tunaangalia, wewe unaangalia tu Kamau peke yake.
Kamau. So nikuulize, huyu Kamau huwa mnapatana aje? Ama hebu ni arrange zile siku. Juu Kamau, first of all inafaa ujue Kamau ako na bibi. Huwa mna
Kamau ana mi lazima ni sijaenda kwake, lakini kuna siku alinipelekanga, kuna nyumba alinipelekanga, akaniambia yeye anataka kununua hiyo nyumba.
Uko na uhakika gani umeshaenda kwake?
So nami akaniambia kwenye anakaa anataka kuhama na huko ndo kwake. So naona hiyo nyumba ni haina kitu.
Wewe uko sure? Uko sure umeshaenda kwa nani?
Niko sure. Nishaenda kwake.
Acha hii simu yako ni nini, nitapitia baadaye. So uko sure umeshaenda kwake?
Nishaienda kwake. Lakini kwenye niliendanga Alinipelekanga kwa nyumba yenye anataka kununua.
Wewe unajua kama Sasa hajawahi kupeleka in the real home.
Sasa kwake akaniambia wanaishi na brother yake. So naona siwezi enda huko. Yeye aliniambia wanaishi na brother yake, so mimi sijui enda huko.
Nikwambia naishi na brother yake.
Eh,
Hajawahi kuambia ako na bibi na mtoto.
hapana. Kama wana bibi. So unajua
Wewe uko na hebu niambie wewe uko na uhakika gani kama hana familia? Hebu niambie hapo. Unajua juu naona unajitetea sana, unasema hana mtu, hana bibi.
juu mimi
Hebu niambie uko na uhakika gani?
juu time yenye tuko na kama mimi sijui ona akipigiwa simu na bibi, sijui babe nataka supper nini, mtu yeye amefanya nini, ni msick. Mimi sijui sikia akipigiwa simu. Tena sijui ona kama ako na mtoi. Tena si huwa tunapatana mostly ni usiku. Tunapatana usiku mostly.
Wewe unapatana usiku.
Tunapatana usiku. Na kwa nini unaniuliza ni kama kuna kitu najua? Unajua siku hizi watu wanaharibia watu sana. Mtu anakupata hivi anakuambia kitu na kumbe anakuharibia.
Director, unasikia ati kama anaishi na bro, anaishi na mabrother zake.
Anaishi na brother zake.
Eh?
Brother yake mmoja na namjua.
Unapatananga na Kamau kwa wiki mara ngapi?
Tunapatana mostly on Fridays.
Fridays. Hujawahi jiuliza hizo siku zingine anakuanga wapi?
Yeye aliniambia anakuanga busy sana. So naona siwezi enda.
Anakuanga busy.
Siwezi enda kwake juu bado hajanini vitu, hajanunua vitu. Pia unajua hizi siku zingine ananiambianga ako busy.
Sawa. Wacha na mimi pia na mimi nikuulize maswali. Wewe uko na mtu?
Mimi niko na Kamau peke yake.
Uko na Kamau peke yake? Kwenye unaishi nyumba labda nani anafanya shopping ama nani analipa rent?
Kamau ndo ananifanyianga shopping.
Kamau. Wewe yuko job, ni ana nini? Ni anakufanyia kila kitu.
Sometimes naendanga, sometimes siendi. Sasa kama ananipea rent, ananishughulikia na food. Nini ingine naenda kutafuta na hakuna kitu anipei, ameniweka poa. Hata nyumba ameniambia hii nibomoe. Amesema nibomoe next week niende kwa salon. Nikitengeneza kwa hadi kucha. Sasa unaona sasa job naenda kufanya nini?
Yaani anakufanyia kila kitu.
Eh, ananiangalianga poa. Juu unajua kama ni babe ni mtu wangu. So unaona vitu kama hizo yeye ndo anafaa kunishughulikia. Kwani wewe unaka mtu wako huwa unamshughulikia?
Mi sina mtu.
Eh?
Najishughulikianga mimi mwenyewe. Sina mtu.
Eh?
So umeconfess, umesema last Friday mlikuwa na yeye, mlikafanya hiyo kitu.
Eh. Sasa unajua watu wenye wanapendana hawawezi kosa kufanya.
Hiyo one year mbona kwani mjawahi nini? Mjawahi pata kamtoto ama ni nini huwa ina happen? Unajua labda ako na shida ama
Hapana, hakuna mwenye ako na shida.
mko na plans.
Hiyo ni story ingine refu yenye siwezi taka kusema sahi.
Director,
Hiyo ni siri yetu na ya Kamau.
juu ameconfess, director ameconfess akasema Kamau ni mtu wake. Si umlete hiyo surprise. Mlete hiyo surprise ya kuja apatane na surprise huku hivi sababu ha?
Gani hiyo? Gani hiyo?
Surprise yako ndio hii hapa.
Gani? Huyu ni nani? Sasa
Poa. Wewe ndio unaitwa Jennifer?
mimi ndo naitwa Jennifer.
Na unamjua Kamau?
Sasa kumjua Kamau, wewe unamjua aje ndio uniulize kama anajua Kamau?
Tinamjua aje?
Unamjua aje ndio uniulize hivyo?
Kamau ni bwanangu.
Kamau ni bwanako. Unaongelelea Kamau gani?
Si kama huyu.
Unajua Kamau ni wengi.
Kwani wewe ni kama umuga? Si ni the same phone call yenye, ni the same phone call yenye nimetumia kukucall nayo.
Kuna Kamau wangapi?
Sasa mi Kamau mwenye najua ni bwanangu.
Ni bwanako.
Kamau mwenye najua ana bibi mwingine. Sasa unaona venye shetani hukuja. Sisemi wewe ni shetani lakini wewe unakuja kuniambiaje tu wewe ni bibi yake?
Hajawahi kuambia ako na bibi?
Ana bibi. Kamau hana bibi.
Eh?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni bibi yake na tumezaa na yeye mtoto.
Mtoto.
Na ni mimi najulikana kwao. Mama yake, babake, mabrother zake, masista, kila mtu wananijua kwao.
Nataka kusema wewe ni bibi ya Kamau?
Eh, mimi ni bibi yake.
Kama wewe ni bibi yake mimi siwezi amini. Juu mimi ndo anapanga kunioa. Na amepanga kunipeleka hadi kwao. Sasa kama
Hiyo ni surprise kubwa yenye nasikia hapa.
labda ikuwe wewe mliachananga.
Hatujaachana, tuko na yeye mpaka ni mimi ndio namfanyia kila kitu. Hata hiyo pesa yenye anakuletea kwako ni mimi nampea. Kama hana kazi.
Unataka kusema Kamau hana job?
Kazi gani ako nayo? Hiyo pesa anakuletea ni yangu.
Na si Kamau hadi ako na gari. Unaweza kuwa je wewe unarisha Kamau na venye yeye ako na gari, ako na job yake. Alafu tena wewe unasema wewe ni bibi yake.
Gari gani yenye Kamau uko nayo? Hiyo gari yenye Kamau ako nayo ni yangu.
Wow.
Kila kitu yenye Kamau ako nayo ni yangu.
Wow.
So uko na uhakika gani kama ni uongo na niona kaa naye kwa nyumba?
Mi labda Kamau akuje aconfirm. Aseme huyu ni bibi yake ndo naweza amini. Eh? Kwa sababu hakuna venye wewe anaweza kuja hapa kusema ati yeye ni bibi yake. Hmm?
So unajua una cheat, unajua unatembea na bwana wenyewe.
Hapana.
Yaani wewe ndio unafanya nyumba yangu inaenda hivi hivi, nateseka kwa nyumba. Kama wewe akuje kwa nyumba, analala nje.
Mi naona
Ukimuuliza ako wapi kazi, kazi gani yenye hata aleti pesa?
mimi sijakataa. Lakini naona kama wewe ni bibi ya Kamau, unless Kamau akuja aseme juu huyu hawezi nileta hapa alafu akuletea hapa aniambie wewe ni bibi ya Kamau. Anajua aje? Until Kamau mwenyewe akuja hapa aseme. Aseme wewe ni bibi yake na mimi ni bibi yake pia. Hmm? Unless Kamau akuje hapa aconfess.
Hmm?
Mi siwezi amini.
Hajai kuambia.
Si eti hajai niambia. Lakini
Na wewe ukimwangalia hivi.